Kwenye maisha ili ufanikiwe ni lazima uweze kujipa moyo. Kwenye maisha ili ufanikiwe ni lazima uweze kujipa moyo. Jipe moyo. Jipe moyo kwamba kuna siku inakuja. Jipe moyo kwanza, kuna siku inakuja ya baraka kwenye maisha yako, ya ushindi kwenye maisha yako. Huenda labda leo hii ninavyoongea na wewe unauza matunda, unauza mboga mboga, unafanya biashara ndogo ndogo. Jipe moyo, jipe moyo. Kuna siku ambao Bwana ataonekana katika maisha yako. Isaya 35 mstari wa 4 mpaka wa 7 anasema, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo. Isaya 35 mstari wa 4 mpaka wa 7 anasema, waambieni walio na moyo wa hofu, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, jipeni moyo. Kwa hiyo ngoja nikwambie wewe ambaye unanisikiliza, unaona kabisa hapa unafanya kazi za ndani, hapa ulipo hauna chochote, hauna hela, lakini jipe moyo. Kwa hiyo hiyo kazi ambayo unaifanya hiyo hiyo ndogo, jipe moyo. Kwa GPA hiyo hiyo uliyokuwa nayo, jipe moyo. Kwa kazi hiyo hiyo unayofanya, jipe moyo. Kwa kila kitu ambacho unacho, unamiliki, unakiona kidogo, ila jipe moyo. Kuna wakati wako wa baraka, kuna wakati wako wa baraka unakuja. Ayaya, kuna wakati wako wa kuvuna, kuna wakati wako wa kuwa mshindi. Haleluya, haleluya. Kuna wakati wako Bwana anakutengeneza kwanza, anakutengeneza kwanza, ili sasa kuna siku inakuja atamimina baraka, atamimina baraka katika maisha yako. Utamfurahia huyu Bwana, utamtukuza huyu Bwana. Ayayaya, utamtukuza huyu Bwana. Haleluya. Usiogope, Bwana yupo pamoja na wewe. Jipe moyo. Kuna siku inakuja ya ushindi kwenye maisha yako, ya ushindi, ya ushindi inakuja, ya ushindi inakuja kwenye maisha yako. Lakini pia anaendelea kusema, msiogope, tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa. Macho ya vipofu yatafumbuliwa. Hawa ambao wanakuona leo maskini, hawa ambao wanakucheka kwa sababu unauza matunda, wanakucheka kwa sababu maisha yako ni ya chini, wanakucheka kwa sababu bado haujapata mwenza wako, wanakucheka kwa sababu upo upo tu, maisha yako ni ya chini, wanakucheka kwa sababu haupo kama wao wanavyopenda uwe. Ngoja nikuambie, usiogope. Hawa ni vipofu wa saizi, hawa ni vipofu ambao wao hawakuoni, hawakuoni, wanakuona jinsi ambavyo wao wanaona, wanakuona waona tu, hawakuelewi elewi. Huo ukipofu wao una mwisho wake. Kuna baadhi ya watu ambao wanakuja wanakucheka kabisa, wanakuona hauna uwezo, wanakuona hauna akili hata darasani, lakini ukimfuata, naomba nielekeze kitu hiki na hiki, anakwambia sijui, lakini anajua. Anakwambia siwezi, lakini anaweza. Kipofu huyo, kwa sababu anasema kwamba huyu hapa nikimfundisha atanizidi, huyu hapa nikimwelekeza atanizidi. Kipofu huyo, kwa sababu hajui ndani yako, hajui ulichokibeba ndani yako. Laiti angejua, laiti angejua angekusaidia. Ngoja nikuambie, kati ya maneno ambayo ni lazima uweze kujitamkia ni kwamba mtu unamwambia hivi, usinidharau, lakini pia tusidharauliane. Usinidharau, tusidharauliane, kwa sababu haujui dakika ambayo inakuja mimi nitakuwa nani. Haujui dakika ambayo inakuja wewe utakuwa nani, haujui kabisa. Kwa hiyo kuna watu ambao wana wivu. Wivu utakupeleka wapi? Hata kama kwenye familia unaishi pale, una majirani zako, unajua kabisa huyu hapa hana chochote, lakini unamcheka, unaenda kumsengenya kwa watu. Huyu hapa ameniambia hana hela, ameniambia maisha yake ni ya shida, ameniambia hivi na hivi, ameniambia hivi na hivi. Haujui ndani yake kuna nini huyo mtu.
Laiti ungejua ungemsaidia. Laiti ungejua ungemsaidia huyo mtu, lakini kwa kuwa wewe ni kipofu, wewe ni kiziwi, wewe hauoni chochote. Huenda kuna vipofu wengi ambao walikudharau kwenye maisha yako. Huenda kuna vipofu wengi ambao bado wanaendelea kukudharau. Lakini jitie moyo, jipe moyo. Kuna siku inakuja. Kuna siku inakuja. Lakini sasa ni wakati wewe kujiombea. Haujui maneno gani ambayo wameyatamka kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya maneno ambayo unayasikia na unayaona, lakini kuna mengine ambayo huyajui. Muombe Bwana akuondolea hao vipofu kwenye maisha yako. Muombe Bwana akuondolea hao viziwi kwenye maisha yako. Muombe Bwana akuondolea hao viweti kwenye maisha yako. Muombe Bwana akuondolee hawa vilema kwenye maisha yako, kwa sababu hawa vilema watakuwa ni kikwazo kwenye maisha yako. Muombe Bwana na atakusaidia. Muombe Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ni lazima wafumbe midomo, ni lazima huo vilema wao ushindwe kabisa. Tunajua ukilema wao huo ni wa muda tu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, kati ya mtu ambaye alikudharau, kati ya mtu ambaye alikuona wewe kilema, na kuambia sasa leo ninakutamkia wewe ni mshindi, wewe ni mtu ambaye umekamilika, wewe ni mtu ambaye utafika mbali, wewe ni mtu ambaye utakuwa na mafanikio juu, wewe ni mtu ambaye umekamilika, hauna ukilema wowote. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pokea ushindi kwa jina la Yesu, pokea nguvu kwa jina Yesu, pokea maarifa kwa jina Yesu Kristo. Pale ambapo walikwambia huwezi, pale ambapo walikwambia huwezi, wewe ni mshindi, wewe utaweza kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo. Pokea uweza, pokea nguvu, pokea kibali cha kukubalika kwa hao watu ambao wanakutenga, kwa hao watu ambao wanakudharau, kwa hao watu ambao hawakuoni, hawakuoni kabisa. Wao kila sehemu wanakoenda wewe hawakuoni kabisa, hata kwenye ajira hawakuoni, kwenye kila sehemu hawakuoni. Katika jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo, efata kwa jina Yesu, efata kwa jina Yesu. Funguka, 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 funguka. Rikatatata, rapapapa, shatatatata, rikekekeka, reseketatata, ripapapapa, ratatata, riseketata, rapapa, ushatatata, rakatatatata, risekatata, oshatatata, ritatatata, shatatata, rapapapa, ritatata, ratatata, ritatata, ratatata. Ni mwisho ukame, ni mwisho ukame, ni mwisho ukame, ni mwisho ukame, ni mwisho ukame. Ni wakati sasa wa Bwana kuonekana katika maisha yako. Ni wakati sasa wa Bwana kukusimamia katika maisha yako. Ni wakati sasa wa Bwana. Mwombe Bwana, mwamini Bwana. Omba, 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 omba. Usikae tu, usibweteke tu. Mwombe Bwana kwa sababu yeye ni kila kitu katika maisha yako. Haijalishi walisema nini, haijalishi walitamka nini, lakini jambo ambalo tunalijua ni kwamba huyu Bwana bado anaishi. Huyu Bwana yupo katikati yako hapa, yupo na wewe, yupo na wewe, anajibu, anajibu. Mwamini yeye. Usiwachukie hao watu ambao wanakudharau, usiwachukie viwete, usiwachukie, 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 kwa sababu huyu Mungu ndiye aliyekuleta katika ulimwengu huu. Huyu Mungu ndiye anakupenda. Huyu Mungu ni upendo, na ndio maana upo hai mpaka siku ya leo. Ni lazima umwamini Bwana. Haleluya, haleluya.